Naitwa Mohamed Ramadhani, ni mwamuzi wa wilaya ya Tarime. Nafurahi kwa kuleta michezo katika wilaya hii na nawashukuru TAFA pamoja na FAM kwa kuona vijana kwamba wana uwezo wa kufanya kitu fulani, wakaacha kitu fulani, kufanya kitu fulani. Namshukuru pamoja na mheshimiwa kwa kuona kwamba vijana wake wanaweza wakaacha michezo ambayo sio mibadala, kuvuta bangi, kutumia madawa ya kulevya, wakaja kujishirikisha kwa mazoezi na kuweka viungo vikawa sawa. Mimi ya kwangu ni hayo tu, asante.
Okay, asante. Kwa jina naitwa Mwamuzi Pasco Fulgence Subira. Basi ni mwamuzi wa wilaya ya Tarime. Kwa kweli mashindano haya yameenda vizuri na yanaendelea vizuri, vijana wanapambana. Kwa kweli mahusiano ya vijana naona yanaonekana na mchezo unaenda vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Waitara kwa mashindano haya kwa sababu imefanya vijana kwanza wanaacha shughuli zile ambazo sio rasmi, wanakuja kwenye mazoezi. Michezo ni mazoezi. Kwa hiyo tunampongeza, amekutanisha vijana na mazoezi yanaenda vizuri sana.
Asante. Kwa jina naitwa Dede Mseti Chacha, ni mwamuzi wa mchezo wa leo na ni mwamuzi wa wilaya na vilevile mwamuzi wa kata zote za mkoa wa Mara. Kwa ujumla mchezo wa leo ulikuwa mchezo wa mzuri na tunapenda kushukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama na tukiwa na jopo letu la waamuzi tunafanya kazi nzuri. Amnaga sehemu ambayo tukoseaji, tukikosea tunajaribu kurekebishana kwa makosa ambayo yanategemea na mechi ambazo tumechezesha, lakini naamini kwamba tumshukuru kiongozi wetu Waitara anaendelea kufanya kuhamasisha mchezo na tunaendelea kumsupport endelee kuhamasisha mchezo mbele na tuendelee kumuunga mkono.
Katibu wa chama cha mpira wa miguu. Leo ni siku ya sita katika mashindano yetu ambapo tutakuwa tumecheza mechi 12. Kwa hiyo tutakuwa tumemaliza raundi ya kwanza, na hili ni kundi F ambalo tunaweza kuwa tumemaliza raundi na kesho tutaanza raundi zingine. Lakini katika mashindano haya yameweza kuchukua sura mpya. Tayari madiwani wameanza kununua baadhi ya magoli na kuchangia na kuwa karibu na madiwani, tayari wamesha onesha waledi wa kusafirisha timu zao kwa kusaidia vijana, na tunawashukuru kwenye vitu wa mitaa wameanza kuwa karibu na timu, hivyo mzunguko wa pili hautakuwa na shida sana. Na tunashukuru waamuzi wale tumeweza kuwajaribu kama majaribio, tumeweza katika waamuzi 12 tumeweza kupata waamuzi 6 ambao watatusaidia kwenye ligi mbalimbali ambazo tutaendelea nazo, na kwenye hii ligi ya Waitara tutaendelea kuwa nao. Hivyo katika mashindano yazidi kuleta changamoto na washabiki wanaongezeka siku hadi siku. Maana hapo awali walikuwa waamini kama mashindano yatakuwepo, lakini sasa wameshaona, maana wakina Tomaso ni wengi mpaka waone. Hivyo kwa hiyo mashindano sasa yameshakuwa na ushindani na yameanza kuwa na ushabiki wa kualikana kwa kuthibitisha kwamba jana tulicheza, juzi tulicheza. Kwa hiyo mashindano yanaendelea vizuri, japo tuna changamoto za hali ya hewa, mvua, usafiri wa maeneo kufika, lakini mashindano yetu yanaendelea vizuri sana.
Mimi kwa majina naitwa Mheshimiwa William Matiko, ni diwani wa kata ya Susuni. Leo tumezindua Waitara Cup kwa maana ya kata ya Susuni na kata ya Mwema. Mchezo umechezeka vizuri, lakini pia ni moja ya sehemu ya kuweza kuonyesha vijana wetu viwango ili waweze kusonga mbele, na tumeona mchezo umeenda vizuri. Mchezo huu Mheshimiwa mbunge ameanzisha hii ligi kwa sababu ya kukusanya vijana na kuwaweka kwa pamoja, lakini pia ni moja ya sehemu ya ajira, na imani kadri ya vijana wetu walivyocheza basi wanaweza wakaitangaza kata yetu ya Susuni kwa maana ni wachezaji wazuri. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kuanzisha hii ligi Waitara Cup, kwa sababu ni ligi ambayo tutaicheza kiwilaya, lakini pia ni pamoja na kwa kuicheza kitarafa. Kwa sisi tunampongeza kata ya Susuni kwa sababu ni moja ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa timu hizi za kwa ligi hii ya Waitara Cup.
Kwa majina naitwa Alphonse Robert Nyeyo, ni katibu wa siasa na uenezi na mafunzo kata ya Mwema. Waitara Cup kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na pia tunamwombea Mheshimiwa Waitara kwa kazi nzuri aliyofanya kutuunganisha hasa vijana kata kwa kata, kuwa na mahusiano mazuri hasa kwa kazi yetu tulionayo mbele katika uchaguzi wa serikali za mitaa na.